Bwana Yesu Kristo, unasikia vilio vya kondoo daima.
Amen, amen.
Tunapoomba unasikia. Yaliyo mema twajua wayafanya.
Amen.
Kila mmoja ana shuhuda mahali hapa ya wema wako.
Amen, amen.
Asante Bwana Yesu.
Yes, Lord.
Ni nani umempungukia kweli?
Amen.
Ni nani hata uona mkono wako wa wema? Bwana, tunaporudisha macho yetu nyuma na kutazama maisha yetu makuu na maajabu, kila mtu aweza kusimama hapa na kurukaruka na kusema Yesu ananipenda kuliko wote, kwa sababu tuna shuhuda za mkono wako na wema wako. Turehemu basi Bwana, ni sisi tunakuasi. Macho ni milango inayotumbukiza maasi mengi ndani yetu. Tuoshe Bwana na macho yanayonukia, tuoshe Bwana na midomo inayonena ila na mawazo ya kuwaziana mabaya. Utuoshe na hayo yote Mungu. Ee Bwana, wa kwanza wao ni mimi ambaye niko hapa nisiyefaa. Bwana ni rehemu, rehemu na mkutano wote. Saidia ndugu na dada, vita tulivyo navyo ambavyo si vya damu na nyama. Baba, tuko kwenye vita vikali sana. Tazama hata katikati yetu shetani amemimina magonjwa. Wewe pepo mchafu wa magonjwa, tunakukaribia chini ya damu ya Bwana Yesu. Toka, kimbia katika hema la Bwana. Bwana alisema mwili ni hekalu la Roho, naye aharibuye, hakika Bwana wetu atamharibu. Bwana haribu hilo jeshi la kuzimu ambalo limesumbua dada, ambalo limesumbua ndugu. Leo Mungu asikie mabadiliko, fukuza adui ndani yetu, shetani ondoka, Roho wa neema na akae. Baba, hatuna pengine, ni kwako tu tunaweza kukimbilia. Ni nani atatuponya na hali ya magonjwa na maumivu na mateso makali? Mungu, wanaosikia mifupa waponywe na Bwana Yesu, wanaosikia presha waponywe na Bwana Yesu, wanaosikia estoma waponywe na Bwana Yesu, wanaosikia macho waponywe na Bwana Yesu, wanaosikia viuno waponywe na Bwana Yesu, wanaosikia magonjwa mbalimbali, mishipa, Bwana na kisukari na kila aina za mapepo ya kuzimu, tunararua chini ya damu. Toka, ondoka. Bwana ulitupa mamlaka, tutafukuza mapepo na kupoza wagonjwa. Lazima Bwana vionekane katikati ya kusanyiko, wasema nabii.
Amen, amen.
Asante Mungu kwa sababu mkono wako si kama mwanadamu ulegeze.
Hakuna mijadala hapa, ni nyumba ya Bwana Yesu Kristo. Kimbia uondoke, watu wa Mungu wawe na afya, hatukuhitaji. Oh, asante Mungu. Tunasikitika tunapoona ndugu yetu yuko kwenye magonjwa, tunasikia maumivu mengi sana kuona ndugu yetu akitaabika, inatuumiza Bwana. Ungeshirikiana na hiyo hali pamoja, kwa sababu wewe ni pamoja na watu wako Emmanuel. Bariki mkutano wa leo Mungu, saidia hata mkufunzi, baraka za kiroho na za kimwili zipate kuonekana kwetu kwa uwezo na utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen.
Oh, asante Bwana Yesu. 179 wokovu, 179 nyimbo za wokovu. Siku sauti zinakera sana, yaani homa inasumbua, yaani hatujui sauti ni hatari wapendwa. Siku moja mavuno yataisha. Haleluya. Ongeza key nyingine ndugu, yaani punguza hiyo key, naona yaani sauti niko nataka kufuata wapi? Homa iko mingi, hatuko tunalala na homa, hata jana hivi nilishindwa. Homa iko nataka kusumbua watu sana. Siku moja mavuno yataisha kabisa. Jua Yesu Kristo kwa wimbo wakiwa nafasi. Karibu dada, dada yetu nzuri kwa wimbo huu.
Amen. Amen, amen. Tena Bwana Yesu awabariki.
Karibu sana. Amen.
Na mimi nina furaha kubwa ya hivi ni moyo wangu.
Haleluya.
Amen.
Jana tulikuwepo hapa usiku. Tulikuwa hapa.
Haleluya.
Neno la jana liliniweka hoi. Nikasema baba, mkisikia dada Ngoma na kufa wadada wa Frere msilie. Na pia alitufunulia jana, alituambia ile mlisikia Yesu alisema naenda kuandalia makao, sio manyumba, ni miili mingine. Iko hapa hapa tu. Ule unamaliza tu, dada Ngoma anachukua mwili mwingine. Hakuna cha kulia wafrere wasera, hakuna cha kulia. Ni kuahirisha tu dakika ngapi, dada Ngoma ametoka mwili ya uchafu.
Amen.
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 Asante Yesu. Napenda nyimbo za Kirundi sana. Bwana awabariki.
Amen. Amen.
211 nyimbo za Kirundi. Harige hongo cheza chane. Twasezerane twene mana.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndiyo.
Asante Yesu. Amina.
Kabla tujaanza na matoleo, napenda tu nishukuru Mungu tena.
Amen.
Niliongezeka kitu sana niliposikia kwanza wazee, vijana na watoto kushughulikia, sio sisi, ni Mungu.
Amen. Amen.
Yaani wapendwa, ile jasho yote iliyotiririka mashavuni mwenu na usoni, Bwana Yesu aibariki sana.
Amen. Amen.
Kwenda kutusaidia kutoa vitu pale, yaani sisi tulifarijika na tukaongezeka kitu katika upendo wa ndugu.
Amen. Amen.
Wa ndugu, hakuna kitu kizuri kama upendo. Tukazane sana, kwa maana tutalipwa tusipozimia mioyo.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana tena sana.
Amen.
Shida zenu zijulikane tu na yeye, Bakia Roho anatuvuta pengine. Hiyo tafadhali sana, si kwa sababu sisi tumevifikiria. Hivyo tunakuwa tunavutwa vutwa hapa katika mipango ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, na tunashukuru kwa wandugu waaminifu pale sana ambao wamekuwa na kitu cha mbinguni, na wao pia Roho usimamisha mara moja na kufanya vitu kama timu ya Mungu. Haleluya! Amina, amina. Basi tutakwenda na sadaka kwa wimbo huu wa korasi. Maisha yangu yote nimempa Bwana. Maisha yangu yote nimempa Bwana. Peke yake pekee.